Naitwa Abbah Process Magnificent Touches. Pia unapenda kuniita Mzazi Dume Tyson 27, yote majina yangu sio bana. Nipo ndani ya exclusive ndani ya Wasafi TV. Yep. Kwa nini nipo ndani ya muziki? Ni kwa sababu ya mimi mwenyewe tulitangia nipo mdogo nilikuwa napenda sana muziki. Unajua, nadhani pia hata family yetu ni familia ya kimuziki, kwa sababu kufuatilia vizuri baba zangu wadogo, baba yangu, mama yangu walikuwa katika kwaya za kikanisa kanisa huko. Napenda sana Jumapili ifike kwa sababu ya kwenda kanisani, na babangu mdogo alikuwa ni mpiga kinanda kanisani. So nilikuwa naenda nakaa mbele kabisa pale kwenye kwaya. Mimi nakaa pale naangalia kinanda kinapopigwa. Baada ya misa na mimi nabonyeza bonyeza. Nikawa napenda sana hata siku za kawaida namwambia baba mdogo, kama unaweza, kwa sababu alikuwa na kinanda chake kingine nyumbani. Kama unaweza naomba niletee kinanda, ukipata free njoo na kinanda nyumbani. Na yeye kwa sababu alikuwa anajua mimi napenda, kwa akawa ananiletea kinanda sometimes anakuja anapiga piga ovyo ovyo, kwa sababu hakuwa ananifundisha kiukweli. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda, nilikuwa nabonyeza tu, napenda hivyo. Kwa hiyo siku zimeenda, sijaanza bado shule nakumbuka. Siku zimeenda sana, mimi niko, sisi tumezaliwa kwetu watatu. Na mimi na kakaangu na mdogo wetu wa kike. Kwa hiyo kipindi hiko bado mdogo wetu bado hajazaliwa, kwa mimi na kakaangu. Kwa hiyo nakumbuka zamani kidogo baba alikuja siku ya kwenda kazini, akatuuliza mimi na kakaangu, like kwamba niwaletee kitu gani? Mimi natoka kidogo lakini nikuletee nini? Wewe nikuletee nini? Kakaangu kwa sababu hata pia kielimu, yeye amenizidi kidogo, amesoma sana kuliko mimi. Akaniambia, kwa sababu alikuwa anapenda sana elimu. So akaniambia, akamwambia mzee kwamba mimi nataka uniletee begi la shule. Basi sawa wewe. Mimi nikamwambia mzee, bwana mzee, mama niletee kinanda. Japokuwa nilikuwa najua, nimesema tu, sikuwa na uhakika kama mzee angeweza kuniletea kinanda. Basi sawa, mzee akaondoka nakumbuka. Kwa nikawa nasubiria. Unajua mimi najua mtu yote ana shauku, akiagiza kitu au akiomba lazima awe na shauku. So mimi nikawa na shauku nasubiria, sasa mzee ataniletea kweli kweli. Akaja baadaye jioni nakumbuka sasa hapo. Kwa akaja na begi sasa la shule la kakaangu ambaye alikuwa ameomba. Kwa hiyo mimi nikasema da, nikawa nalalamika sasa mzee mbona hajaninunulia mimi kinanda? Lakini kumbe alinunua kinanda, kilikuwa ndani ya begi. Kwa akafungua begi la kakaangu akatoa kinanda. Nikafurahi sana. Nikawa na kinanda kidogo basi najifunza funza napiga piga. Long time hiyo. Mtu wangu ambaye wa karibu sana alikopo, nilikuwa nataka sana kwake kwa sababu yeye alikopo ni mtundu mtundu, anaitwa Yankees Morento. Alikuwa naenda kwake kwa mdogo, lakini anaenda kwa sehemu tofauti tofauti kwa watu kuchukua plugins za vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naenda nachukua kwake. Sometimes tunanyimana, tunagombana. Kwa hiyo nilikuwa naenda kuchukua kwake vitu, tunakuja na mimi najifunza kwa hivyo hivyo mdogo mdogo mpaka tukapata mwalimu. Nakumbuka mwalimu alikuwa ni mtu wa kwaya, anapiga anafundisha fundisha kwaya huko Msimbazi. Kwa hiyo tukawa tunaendaga sasa na Nkizi kule, Nkizi mdogo, tukawa tunaenda kule, jamaa anatufundisha. Sasa mimi mambo mengi nikawa naumwa, Nkizi akaendelea kufundisha kinanda, mimi nikawa nimepoteza hilo darasa, nimefundishwa kwa muda mfupi, then nikawa sikuendelea tena. Kwa hiyo nikajua kidogo tofauti na mwenzangu ambaye alikuwa anahudhuria vizuri darasani. Kwa hiyo siku zimeenda, siku zimeenda, kaanza kufanya kazi zangu mwenyewe nini. Nakumbuka kazi yangu, I mean, safari yangu ya muziki ilianzia Vipaji TZ, ambapo nilikuwa nafanya kazi na Adam Juma kipindi kile Waswazi. Kutoa nyimbo ya kwanza kama kutoka, yani kujulikana kwamba huyu ni Abbah anafanya kazi, nilikuwa ni ngoma ya Darasa, Kama Utanipenda, nakumbuka ile. Kama Utanipenda nikatoa, ndio ilinitambulisha vizuri kwenye industry kwamba watu wakajua kumbe kuna huyu jamaa anafanya kazi anaitwa Abbah, yeah, hivyo. Kwa hiyo safari yangu ya muziki nadhani na kwenye industry ilijulikana kuanzia pale. Japokuwa kuna kazi nyingine nilifanya before, lakini nadhani hiyo ndio kazi ambayo at least ilikuja kunipa mwanga.
Moyo unasema chukue huyu mtoto yuko stand, vile anavyohema sio kama mtu apendi. Meuelewa mziki anaofia kucheza, anasema naruga chafu mesha kwa kifimbo cheza. Sema nini na malo na bembeleza kwa sela za Somali na kula chungwa paka chenza. Ha? Shida kujiuguza, mama you hard na uko ndani unaniunguza. Sitakujua tankijua nitapuuza. Taka kula bata wache kumchunguza.
Kama Utanipenda Inanipa vitu vingi sana, vitu vingi, yani kama utanipenda inanipa vitu vingi vingi vingi, kwa sababu kuna vitu kama ambavyo sikuwahi kupitia kwenye maisha. Nilipitia hicho kipindi ambacho kama utanipenda kabla haijatoka, sababu nilikuwa nayo kwenye simu, kwa nilikuwa na ila hiyo nyimbo kwenye simu, nilikuwa nasikiza, naenda zangu kazini, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi na wasanii wangu, umeona, nikagombana na wasanii wangu, umeona, pia mapenzi, niligombana na girlfriend wangu, umeona, yani vitu vingi. Pia nilikuwa sasa kipindi hiko nipo broke kinoma noma, yani kwamba sasa sasa sijui nifanye vipi. Nikanafanya zangu kazi tu, nasema da, hivi kweli mimi nitakuja nitakaa sawa, ndio ngoma kutoka nini na watu kujua kwenye industry kwamba kuna mtu anaitwa Abba anafanya vitu kama hivyo, au sio bwana? Family matters, unajua, yani vitu vingi vilikuwepo, kwa sababu nilikuwa nakaa ndo nilikuwa najitegemea nini nini. Kwa hiyo vitu vingi vingi vilikuwa vimetokea tokea, kuna misiba misiba. Kwa hiyo yani nakumbuka vitu vingi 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 kwenye hicho kipindi nikisikia hiyo nyimbo.
Huna single wala movie mama, kwangu you're my star. Mishabiki yako nasimama tokikaa nanga ishapa, breki ziko down, jitazame kwenye kioo, how beautiful you are.
Nisidanganye, kwa maproducer kama sisi, hela tunategemea wapi? Sisi maproducer hela tunategemea mfano leo nimefanya nyimbo ya let's say ya Lavalava, GOGAGA mfano. Licha ya yeye kulipa studio, lakini pia watu wakisikia nyimbo nimefanya mimi na nyimbo ni kubwa, kuna watu pale watakuja kwamba tunataka kufanya kazi. Haijalishi wamekuja watu 30, wamekuja watu 40, lakini watu wakija, kuna watu watasikia ile production, watapenda, watakuja kufanya kazi kwangu. Kwa hiyo hiyo njia moja, lakini njia nyingine pia matangazo. Kuna kazi kama kina IOKOTE, nimefanya kazi, lakini kuna watu wamependa kazi. Kwa hiyo wanataka bana tunaomba tufanye tangazo kwenye hii nyimbo.
Hey, oh yeah. Oh baby, niruhusu tufanane, huku nikiamini one day utaniona.
Kwa hiyo sina takwimu sahihi ngoma ipi ambayo imenipa hela, lakini karibia ngoma zote zimenipatia hela kwa kiasi chake, na maisha yanaenda na vitu kama hivyo.
Ana jicho la kukonyeza na mikogo kashakira. Nyuma mkia pweza, shepu katapira.
Nifanye labda nifanye kazi na kulipa hela, hapana. Ni kwa sababu unafanya naye kazi, lakini hiyo kazi ndio inaleta hela sasa kwa njia tofauti tofauti, kwamba labda haya yeye kaenda show, amepiga show anakuletea hela, bwana nashukuru hela hii hapa. Unaona, kumbe angeweza kulipa milioni 1 ya kazi ambayo wewe unaing'ang'ania, lakini kumbe kaenda kupiga show milioni 10, milioni ngapi bwana, aba milioni 4 hii hapa, milioni 3 hii hapa. So kwamba kumbe tunaona kwamba kumbe sometimes mtu kuja kulipia kazi na kuja kuleta shukrani, ni bora alete shukrani kwa sababu anajua thamani yake ya kitu ambacho umemfanyia. Unajua Kuna vitu kama hivyo ndio tunakutana navyo, lakini sio wote hawaji kulipa. Inategemea na makubaliano kwamba wewe umekubaliana naye vipi. Unajua Yeah, lakini huo ndio kweli, wasanii wakubwa wengi hawalipi. Yaani isije kawa watu wanakuja kuleta janja janja kudanganya, ni uongo, hawalipi. Wengi wanalipa kwa maana kwamba bwana dada nimefanya kazi kali, imeenda, imefanya vizuri bwana, dada tumepata tangazo bwana, umelipa shilingi ngapi? Ah, milioni 30. Ah, basi hana shida, basi ngoja tukupunguzia kidogo, tutapunguziana umaskini, maisha yanaenda. Kwa sababu mwisho wa siku yeye ananitegemea mimi na mimi namtegemea yeye. So hivyo ndo mambo ambavyo yanaweza kwenda.
Go gaga, fanya kama unataka, usivunje chaga, ongeza masaga saga. Go gaga, fanya kama unataka, usivunje chaga, ongeza masaga saga. Basi waonyeshe, waone, waone, basi waonyeshe, waone, waonyeshe, waone, basi waonyeshe.
Kwa nini sisi maproducer hatupigi hatua kwenda nje au hatupigi hatua kama ambazo wanapiga wasanii wetu?
Ni kwa sababu labda pengine ya niseme wasanii wachache wenye roho mbaya. Unajua kuna wasanii ambao wanashindwa kuthamini maproducer, au pia wasanii ambao wanashindwa kukumbuka fadhila za watu ambao wamemfanya yeye kuwa sehemu. Unajua mpaka mtu umemfanya kazi ya mziki, kazi imetoka vizuri, watu wameipenda, it means usijidanganye, usije ukajidanganya ukasema kwamba mimi msanii ndio nikaa studio nikatunga nyimbo kali ikatoka. Ni uongo. Pasipo na producer, yule producer, pengine nyimbo isingekuwa kubwa vile. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuthamini kila mchango wa mtu kwenye kitu ambacho kimefanya vizuri. Kwa hiyo wasanii wangekuwa na ile kuthamini kwamba dai bwana, hii nyimbo kafanya mtu fulani, kama si mpi hela basi hata connection nimpe. Hiyo kwamba hebu kuna mtu huyu hapa, mfanya naye kazi huyu, najua naye rafiki yangu wa nje, fanya naye kazi hivi. Kwa sababu kiukweli mimi leo nikisema nitafute connection ya mtu fulani, na inategemea sasa mimi mwenyewe nimekuwa kiasi gani, yani ninajulikana kiasi gani. Lakini kama sina hilo jina siwezi kuwa na hiyo connection ya mtu wa nje. Nitaipata wapi hiyo connection? Kwa msanii ambaye mimi namfanyia kazi bure pengine, au tunasaidiana katika hali moja kwa namna moja au nyingine. Kwa inabidi msanii ajue kwamba bwana, tushikane mikono, tunaenda.
Oh yeah. Na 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 na. Naima, oh yeah yeah yeah. Wendo chombo ya fundi. Naima, oh na na na. Acha tu kwako niwe busy. Naima, oh yeah yeah yeah. Wendo chombo ya fundi. Naima, oh na na na. It's our first time girl, nime fall in love. Umepeleka mama far away. Toto kimona, she's so kwake mimkweche. Naima mwenye kula tege. Kifuani chuchu dede.
Abba mwenye process nyingi sana. Mimi na process nyingi sana bro. Na vitu kibao navifanya ambavyo ukiambiwa wewe leo huwezi kuamini. Mimi kama hivyo ni zaidi ya producer. Yaani huwezi kuniweka tu kwenye kundi la producer. Nafanya vitu vingi vingi ambao watu wananijua wakaniambia wewe inabidi tukuite process kwa sababu una process nyingi. Nafanya vitu vingi. Mimi nafanya wiring za umeme. Au si bana? Mimi naweza nikatengeneza magari. Au si bana? Mimi sio sana lakini napiga ngumi, nimecheza ngumi sana. Mimi bwana naruka sarakasi. Mimi yani vitu vingi nafanya, nataka nasahau. Vitu vingi vingi nafanya. Mimi napenda mademu wenye kujielewa, wenye vision, mademu wenye kujua thamani yao. Bas mimi napenda wanawake wa hiyo style. Kimaumbile mimi haimati sana. Mimi naona akili, ona akili gani? Bas hivyo. TID Mnyama. TID Mnyama anaweza kumwambia kwamba sisi tunaheshimu, tunajua kwamba yeye ni legend. Sisi tunaheshimu. Yaani hapo tu mimi kusema kwamba naheshimu yeye ni legend, inabidi yeye pia aheshimu sisi tunachokifanya katika namna gani? Katika namna ya kusema kwamba walichokifanya wao tumekiheshimu, na kimeishia pale kilipoishia. Huku tunapokuja pengine huku ni new generation. Kwa hiyo ili kwenda sawa ni yeye kukubali kubadilika, sio sisi kubadilika kuwa kama yeye. Kwa hiyo kwa sababu yeye anakuja huku, sisi tulipo tunaenda huko, inabidi yeye akubali kubadilika sasa. Kwamba bwana, hawa wadogo zangu sasa hizi wanafanya muziki na wapo kwenye trend vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi mimi nijaribu kubadilika kwa sababu yeye ni mwanamuziki mzuri kwa wazi, na sisi tunajua yeye anaimba vizuri sana. Kwa hiyo akikubali tu kusema kwamba bwana yetu sisi yamepita. Wadogo zetu walitupokea vijiti, wamechukua vitu vyetu ambavyo sisi tulifanya, wameongeza vitu vyao, wanaendelea na safari. Hivyo tu akubali kwa kusema bwana muziki mpya, new generation ishaingia. Kwa hiyo inabidi tu yeye achange. Basi atakuwa msanii mkubwa, sababu mimi naamini kwenye kipaji chake. Process ina herufi P R P R O C E S S 7.